Wapenzi wa jiko zangu, karibuni sana katika darasa leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Leo nimewaletea darasa ambalo litaweza kuwasaidia wale ambao wanateswa na mapenzi, lakini wale ambao hawakumbukwi. Nitatumia tu hii video moja kuwaelekeza wote na mtaweza kunielewa. Nikimaanisha kwamba wewe kama ulikuwa na rafiki zako lakini mara ghafla hawakukumbuki, ama ulikuwa na mpenzi wako akukumbuki, ama ulikuwa na wateja wako mara ghafla hawakukumbuki kabisa, yani wamesha kupotezea. Kwa hiyo hili darasa litakusaidia wewe. Lakini kabla sijaenda mbele, hakikisha unakuwa na imani kwa kile ambacho nakwenda kukufundisha. Kama huna imani, basi hili darasa halikuhusu, kwa sababu hapa naelekeza tu watu walio kuwa na imani kubwa sana. Kama ndio wewe unaanza kunitembelea kwa siku ya leo, basi nikwambie tu, angalia chini ya video utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, basi hakikisha unabonyeza hilo neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share kwa wengine, kengele itakuja, bonyeza, itakusaidia kupata vipindi vyangu kwa wakati. Yani kuweka tu kipindi basi unakuwa kwanza kupata kipindi. Okay, sasa tuendelee na darasa letu. Vitu ambavyo inatakiwa uwe navyo katika hili darasa, kwanza inatakiwa uwe na kipande kidogo tu cha karatasi kama hiki ambacho unakiona hapa, lakini pia inatakiwa uwe na simu yako ambayo ina namba yako ya simu ambayo watu mara nyingi ndio huwa wanatumia kukutafuta, lakini inatakiwa uwe na maka peni nyekundu, na imani kila mtu anaijua maka peni nyekundu, ama uwe na peni nyekundu, vyovyote vile itakavyokuwa, inatakiwa uwe na asali kidogo sana, yani hata usihangaike, kuwa na asali kidogo sana. Ehe, okay, tunaanza na darasa letu. Kitu cha kwanza kabisa utaanza kwa kuandika jina lako wewe. Kama unahitaji watu wakukumbuke, utaanza kuandika jina lako wewe. Utaandika jina lako wewe na mama yako. Baada ya kuandika hilo jina ambalo unaliona hapo ambalo ndo jina lako, lakini tarehe yako ya kuzaliwa pamoja na namba yako ya simu, utaanza kupaka asali taratibu huku ukinuia. E Mwenyezi Mungu ukanijalie nipate kukumbukwa kama vitu vitamu ambavyo vinakumbukwa. Nikapigiwe simu na wateja, inategemeana hata kama ni wateja, kama ni Juma alikusahau, kama ni marafiki zako, kama ni ndugu zako, kama unataka wanaume kwa wanawake wakupende wao wanakukumbuka, utafanya hivyo. Ukishamaliza hili karatasi unaloliona, utalikunja kukuelekea wewe. Kama hivi ambavyo unakunja, utalikunja kama hivi taratibu kukuelekea wewe. Utalikunja taratibu na utaliweka nyuma ya kava ya simu yako. Kumbuka, kumbuka, narudia tena, uweke nyuma ya kava ya simu yako ambayo unaitumia, na hiyo simu ndiyo ambayo unatembea nayo. Hakikisha unaweka kava jeusi ambalo mtu hawezi kuona, kwa sababu ukiweka kava ambalo linaonekana mtu ataona na atajiuliza umeweka nini, atashawishika kufungua aone. Hakikisha unaweka kava ambalo linaziba. Utanirudishia majibu kwenye comment jinsi gani utakuwa unatafutwa. Sasa nitaelekeza tena kwa yule mtu ambaye mpenzi wake hataki kumpigia simu, amemgeuka ghafla, anaweza kumwandika pia mpenzi wake kwenye hilo karatasi kama nilivyoweka. Anaweza kuandika kama anajua tarehe yake ya kuzaliwa, anaweza akaweka pia, akapaka asali kama hivyo na akaweka nyuma ya cover ya simu kama hivyo hivyo ambavyo nimeweka. Ama unaweza ukajiandika wewe mwenyewe ukapaka asali kama nilivyoelekeza, ukaweka nyuma ya cover ya simu. Jamani, hii ina nguvu sana. Kila ninachofundisha jua kwamba nimeshakifanyia research na nikajua mafanikio yake. Kwanza utakapoweka tu hivyo utaanza kushangaa na kupigia simu watu ambao hukutarajia. Kama ulikuwa na mtu yoyote ambaye labda alikuahidi vitu na akapotea, ukishafanya hivi utatafutwa sana. Hii inasaidia pia kusafisha jina lako, maana kuna baadhi ya watu huwa wanachafua majina ya watu. Mtu anaamua tu kwamba mtu fulani fulani usipendwe na watu. Kwa hiyo utakapofanya hivyo ni ulinzi kwako. Pendelea kufanya hivyo, kuweka Jina lako pamoja na namba yako ya simu kama ni ya biashara kwenye cover la simu, ama unaweza ukafanya hilo karatasi ukaliweka ndani ya asali ukafunga na kopo ukalitunza ndani mwako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atafanya jina lako lichukiwe. Mnajua vitu vitamu vinavyopendwa, mnaelewa vitu vitamu na wewe mwenyewe unajua jinsi gani kitu kitamu unavyokirudia, yaani ukilamba unatamani tena niende nikalambe. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na bye.